Jina lake lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mshangilie Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo. Siku hii ya leo ni siku njema machoni pake. Ndio maana tumekutana mahala hapa. Bwana Yesu asifiwe. Makofi hayajatosha, makofi hayajatosha. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele, maana amekutendea yaliyo makuu kufikia siku hii ya leo. Yamkini si kwa mapenzi yako, lakini kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, na Mungu wa mbinguni atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ya leo tunakwenda kujifunza habari njema. Tunakwenda kujifunza habari njema, habari ya huyu mwana wa Mungu, habari ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, mtuliza misukosuko hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kusikiliza habari ya kutuliza misukosuko ndani ya maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alipopanda chomboni kuvuka ng'ambo, alipouacha ule mkutano, walikuwa ni watu wengi mahala pale, wakaingia chomboni. Walipoingia chomboni, mara ukaanza msukosuko. Ulipoanza msukosuko, mawimbi yalipiga kile chombo, kile chombo kilitikisika, chombo kiliyumba, maji yakaingia ndani ya chombo. Wanafunzi wa Yesu wakaingiwa na hofu, wakasema hili jambo gani linakuja kutupata? Kila mtu akatetemeka, kila mtu akaingiwa na hofu. Lakini sikiliza, wanafunzi wake Roho wa Mungu aliwagusa. Mungu alipowagusa wanafunzi wale, wakakumbuka ndani ya chombo hiki tunaye Masihi, tunaye Masihi anayeweza kutuongoza sisi. Wakamwendea wakamwambia, Bwana mkubwa, amka. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia, Bwana mkubwa, amka. Yesu akaamka, wakamwambia, Bwana tunaangamia, Bwana tunaangamia, Bwana tunaangamia. Naye Yesu alipoamka kweli akaona kile chombo kimepigwa na mawimbi, kimepigwa na dhoruba. Dhoruba lilikuwa ni kubwa, lilikuwa ni kubwa sana. Wale ambao huwa ambao tumebahatika kuishi maeneo ya jirani na ziwa au na bahari, siku ikitokea dhoruba ndani ya ziwa au ndani ya bahari, sio dhoruba tu, mpaka upepo, mpaka upepo, mpaka upepo, vimbuga vinatokea. Nyumba iko nchi kavu, lakini nayo inapigwa na lile dhoruba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ndiyo mtuliza misukosuko ndani ya maisha yetu. Yesu Kristo ndiye anayeweza kuokoa sisi maisha yetu. Katika biashara yako ukiona kuna misukosuko, mkimbilie Yesu. Katika ndoa yako ukiona kuna misukosuko, mkimbilie Yesu. Katika kazi yako ukiona kuna misukosuko, mkimbilie Yesu. Katika maisha yako ya kila siku, hata wewe mwanafunzi ukiona kuna shida katika masomo yako, mkimbilie Yesu. Maana Yesu ndiyo mtuliza misukosuko yote, misukosuko yote inayosababishwa na shetani, Yesu anatushindia. Misukosuko inayosababishwa na wabaya wetu, Yesu anatushindia. Katika maisha yetu, wewe ukiwa unatembea unatazama huku na kule, lakini wapo watu wanaangalia maisha yako yanaendaje na kujaribu kuweka kizuizi mbele yako, lakini nakwambia mwangalie Yesu. Yesu ndiye kimbilio letu. Yesu ndiye mwokozi wetu. Usimwache huyu Yesu. Alishinda pale juu msalabani ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. Alishinda pale juu msalabani ili tuishi katika amani, ili tuishi katika furaha, ili tuishi katika mafanikio. Hakuna jambo lolote linaweza kututikisa sisi isipokuwa kusimama kwa Yesu. Shetani anaanguka.
Amen.
Shetani na jeshi lake anaanguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipoamka alinyosha mkono wake juu. Alinyosha mkono wake juu. Bahari ikawa shwari, pepo wakatii, mawimbi yakatii. Nami nakusihi muangalie Yesu katika maisha yako ili ukafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhoruba ilikuwa ni kubwa. Na sisi katika maisha yetu tuna dhoruba nyingi, tuna mateso mengi, tuna mahangaiko mengi, tuna kila kitu kinachotubana sisi, lakini yupo jemedari, yupo jemedari wa vita. Jemedari wa vita ni Yesu. Jemedari wa vita.
Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata nafasi utasoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 23 mpaka wa 25. Mathayo Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 23 mpaka ule wa 25. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Dhuruba iliyowakuta wanafunzi ilikuwa ni kubwa. Dhuruba iliyowakuta wanafunzi ilikuwa ni kubwa. Yale mawimbi yalikuwa ni makubwa sana. Kuna mawimbi huwa yanafikia hata mita 3 kwenda juu, lakini chombo hakina mita 3. Lakini hawakusahau kwamba tuna nani hapa. Walikumbuka tunaye mwana wa Mungu mtuliza. Naye alipoamka alituliza ile mawimbi, na mawimbi yakasikiliza sauti ya Mungu, na upepo ukasikiliza sauti ya Mungu. Mambo yakawa shwari, mambo yakawa shwari. Nami nakusihi mwana wa Mungu, asubuhi ya leo mkimbilie huyu Yesu. Yesu ndiyo mponyaji wetu. Yesu ndiyo kimbilio letu katika shida zetu, katika mahangaiko yetu, katika shida ya uchumi, kimbilia Yesu. Ndoa yako inatikisika, watoto wako wanayumba yumba, darasani watoto hawaelewi, mkimbilia Yesu. Yesu ndiyo kiongozi, Yesu ndiyo mshindi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana na makofi mengi mengi. Mshangilie huyu Yesu, mtuliza bahari, anatuliza hata maisha yako, anatuliza hata magonjwa. Kama kuna magonjwa yako ndani ya moyo wako, mwambie Yesu simama. Kama unaona kuna masukosuko, kuna njaa katika maisha yako, mwambie Yesu simama. Yesu ndiye kimbilio letu, Yesu ndiye anayetuokoa sisi. Katika biashara yako mtazame huyu Yesu. Katika mapito yako mtazame huyu Yesu. Katika kazi yako mtazame huyu Yesu. Katika mifugo yako mtazame huyu Yesu. Maeneo haya yote kuna misukosuko, lakini Yesu yuko pamoja nasi.
Amen.
Yesu anatukumbatia. Jambo linalokusihi mwana wa Mungu, wewe ni kuinuka. Mwambie Yesu, nitazame. Yesu niokoe. Yesu simama nami. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu kwenye mitandao wanasema baada ya uchaguzi kutakuwa na hivi na hivi na hivi. Sikiza nikwambie mwana wa Mungu, baada ya uchaguzi mambo yatakuwa shwari, kwa sababu wana wa Mungu wapo wamepiga magoti wanaombea uchaguzi. Uchaguzi utafanyika vizuri, tutapiga kura zetu vizuri tarehe 29. Ninaamini kabisa mambo yatakuwa shwari. Kila mtu atakuwa na amani, kila mtu atamtukuza Mungu siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Naomba tusimame. Wimbo wa kuabudu.